Everybody knows kwamba siku ya kesho pale The Superdome Masaki kinakwenda ku happen vilivyo kabisa, chini ya show kubwa kabisa ambayo inamhusisha star wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize Konde Boy. Sasa siku ya leo Harmonize alitembelea pale studio za Clouds FM katika kipindi cha XXL kuelezea na kupromoti the way alivyojiandaa na show yake kubwa ambayo ataifanya siku ya kesho Oktoba 14, 2023 pale The Superdome Masaki. Sasa sambamba na hilo, Harmonize amefunguka vitu vingi sana. Tunatambua kwamba siku chache zilizopita star huyo Bongo Flava alifunguka na kuweka wazi kwamba anamzimikia mwanadada mrembo ambaye anaitwa Hamisa Mobetto. Sasa ni moja ya swali ambalo aliulizwa pale, na baada ya kuulizwa ameeleza kwamba ni kweli yeye na Hamisa Mobetto ni marafiki wa muda mrefu sana, lakini haijawahi kuwekwa wazi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa maana ya kwamba tunatambua pia Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wa Harmonize kipindi cha nyuma kabla Harmonize haja move on na kuanzisha record label yake ya Konde Gang. Sasa Harmonize amefunguka na kusema kwamba mara baada ya yeye kuondoka pale WCB ilikuwa ni ngumu sana kuexpose au kuweka wazi kwamba yeye ana ukaribu na Hamisa Mobetto, na this time around ameona kama vile mambo yote yale ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto yameisha, hivyo ni right time ya yeye kuexpose hii hapa issue. Lakini pia ndo hivyo kwamba ametuasanua kwamba yeye na Hamisa Mobetto wana ukaribu tu ambao ni ukaribu mzuri na wote wako fine kuendelea na urafiki wao. Lakini sambamba na hilo ameweka wazi kwamba katika albamu yake ambayo itatoka lazima umo ndani sauti ya Hamisa Mobetto itahusika kwenye ngoma mojawapo katika albamu hiyo ambayo anatarajia kuja nayo Harmonize mwenyewe. Kwa hiyo tutarajie kusikia featuring kati ya Hamisa Mobetto akiwa ameshirikishwa na Harmonize. Lakini pia tunatambua kwamba Hamisa Mobetto alitusanua kwamba yeye mziki anaofanya just for fun, sio kazi yake ambayo anaitegemea, na alisema kwamba kwa muda atajiweka mbali na muziki. Lakini Harmonize anatuambia kwamba yupo tayari kumshirikisha Hamisa Mobetto kwenye project yake ambayo inakuja kwenye album ambayo ataitoa, humo ndani atamshirikisha Hamisa Mobetto. Sasa ni kweli kwamba Harmonize amedhamiria kumrudisha Hamisa Mobetto kwenye muziki au ni kwamba tu Harmonize anafukuzia uhusiano wa kimapenzi kati yake na mrembo huyo mithili ya amfanye kwamba Hamisa Mobetto ajisikie kwamba ni mwimbaji mzuri kiasi cha kuimba na star ambaye anafanya vizuri this time Harmonize? Ni hayo yote ambayo ameyafunguka kwenye XXL ya Clouds FM, na mimi nimeona sio kesi ni kudondoshie kwenye updates za VOTNT ya VOT Media. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho ametusanua Harmonize, yeye kuja na ngoma ambayo atakuwa amemshirikisha Hamisa Mobetto, lakini maandalizi makubwa ambayo ameyafanya kuelekea show yake ya kesho pale The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam pale kinakwenda ku happen? Na ukiangalia kwenye Insta story ya Harmonize anatuambia kwamba "For the first time Superdome sold out, see you tomorrow." Lakini pia kwenye next slide pale Insta story yake kuna ujumbe ambao ameuandika pia, amesema kwamba "Yes, my BFF, she can sing, mtamsikia vizuri on the next album. Saidi ni Konde Boy featuring Mobetto." Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameandika kwenye Insta story yake. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho anatusanua Konde Boy? Drop your own comment hapo chini. Mimi ni Mausha Prasa, hakikisha umesubscribe.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.